Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na afya, ametusafirisha kutoka kona mbalimbali za dunia na kukutana hapa katika mji wa kihistoria, katika uwanja maarufu, uwanja wa Majimaji, katika kusherehekea tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Tamasha hili lina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Umuhimu wa kwanza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 2025. Ilani ambayo imetuagiza Wizara yenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha inaenzi, kukuza, kuendeleza na kudumisha utamaduni wa Mtanzania. Lakini katika tamasha hili, baada ya kulizindua leo, shughuli za utamaduni zitaendelea hapa. Mashindano ya ngoma yatafanyika hapa, ngoma mbalimbali kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lakini maonyesho ya utamaduni yako pale, yameanza na yataendelea. Utamaduni mmoja wa Kitanzania. Utamaduni huo umeshikizwa na mambo makubwa yafuatayo. Unategemea nguzo zifuatazo. Moja, upendo. Pili, mshikamano. Tatu, umoja. Nne, amani. Na tano, utulivu. Lazima tuwafundishe watoto wetu mila na desturi za Kitanzania, mila na desturi za Kiswahili. Lazima tuwafundishe watoto wetu miiko mbalimbali. Lazima tuwafundishe watoto wetu historia yetu, kwa kuwa hawa watoto ndiyo taifa la kesho, na lazima tufanye hivyo ili nchi yetu iendelee kuwa hai. Sasa hivi duniani kote, ikiwemo nchi yetu Tanzania, kuna swala linaitwa haki za binadamu. Haki za binadamu ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo tunapaswa kulifahamu, kuliheshimu na kulizingatia. Lakini tusitumie haki za binadamu katika kuingiza tamaduni za kigeni zisizofaa katika jamii yetu. Tusitumie kisingizio cha haki za binadamu katika kukiuka miiko, maadili na desturi zetu, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tunaiua nchi yetu na nchi yetu itakuwa mfu. Taasisi ya kwanza ni familia. Hivi sasa familia zimekuwa mstari wa mbele kulaumu mmomonyoko wa maadili badala ya kujikita katika kutoa elimu, elimu kwa watoto wetu, elimu kwa vijana wetu, elimu kwa watu wote, ili tuweze kuenenda vizuri. Tuwafundishe maadili mema watoto wetu. Umuhimu mkubwa wa tamasha hili ni sehemu muhimu katika kuenzi na kurithisha utamaduni wa Mtanzania kwa Watanzania. Kilio chetu Wanasongea, Wanaruvuma cha kumtaka Mheshimiwa Rais amejibu. Sasa anakuja kama Chifu Hangaya. Tumpokee Chifu Hangaya kwa mikono miwili, kwa wingi sana, tuujaze uwanja. Baada ya tarehe 23 Mheshimiwa Rais atakuwa na ziara katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Tarehe 24 wilaya ya Songea, tarehe 25 wilaya ya Songea Mbinga, tarehe 26 Mbinga Nyasa, tarehe 27 Nyasa Tunduru, tarehe 28 anarudi tena hapa kuja kuongea na Wanaruvuma wote.